Tu maiki, kaeni tu tumalize haraka haraka.
Pale ni mbali kidogo, manake nilivyoiwasha ile mashine walikwenda kusaga kipindi cha kiangazi, lakini Kifuku pale ni mbali, hawaendi, ni kilomita 3 kutoka kijijini.
Kwa hiyo wakati wa kiangazi huwa wanasaga wangapi hivi kwa ujumla
Wanasaga kwa siku watu 10, 8, 15 hadi 20.
kwa siku?
Lakini wakati wa kiangazi
Na kiangazi huwa kinakaa muda gani?
ni miezi 6.
Kwa hiyo maana yake 6 mara 30 mara 10.
Ndio.
Haya, watu wa TANESCO, hebu mtusaidie, mmemsaidiaje huyu mzee? Hawa wazee? Kaa tu, chukueni maiki twende haraka haraka, nina ratiba nyingine.
Mheshimiwa Rais, kwanza nianze kwa kukiri kwamba sidhani kama TANESCO tumekwisha kuwasaidia vya kutosha, na hata mimi taarifa za kuwepo kwa wabunifu hawa ambao kwanza naomba niwapongeze sana, wamefanya kazi nzuri, nimezipata sio muda mrefu, na mimi niliona kipindi hiki hiki ndio nikawa nipate hiyo taarifa. Imekuwa TANESCO tumekuwa tukijihusisha zaidi na wale wazalishaji wadogo ambao teknolojia yao wameshainunua mahali na iko tayari au wanafikiri wako tayari kuanza kufanya biashara na sisi. Kwa hiyo muda mrefu kwa kweli nikiri tumetumia kujadiliana na hawa watu wadogo wadogo, lakini hawa ambao ni wabunifu ni kweli sina taarifa kwamba tumeweza kufanya kitu cha kuwasaidia. Lakini niseme kwamba uwezo wa support upo, na hasa kama vile ambavyo ndugu Mwafute ametaja kuto kueleweka vizuri kwa viwango vya umeme wake. Swala la kuhakiki viwango na ubora ni hatua ambayo tunaifanya wakati tunataka.
Labda nikuulize, samahani, nitawauliza uliza maswali. Ninyi watu wa TANESCO huwa mnajisikiaje? Unaenda mahali palikuwa ni giza, halafu baadaye unapita unakuta kuna taa zinawaka ambazo kwa bahati nzuri hizo taa hukuzipeleka wewe. Huwa mnajiulizaje? Na bahati nzuri wewe pia ni wa Njombe, kwa hiyo inawezekana unaendaga nyumbani kusalimu. Lakini wamezungumza hawa kwamba yule wa TANESCO aliwaambia bila kibali cha EWURA watashtakiwa. Lakini pia mmoja ameeleza jinsi alivyofuatwa na polisi. Ni bahati nzuri tu wale polisi walikuwa na busara, hawakutaka kuwachukulia hatua, lakini walikuwa wameshatumwa kwenda kushikwa. Sasa ndio maana kuuliza hizi changamoto, ninyi kama TANESCO ambao mmesema kwamba umeme kuupeleka kwenye kijiji kinachohusika mpaka phase 3, mkamkuta mtu mwingine hajasubiri phase 3, ameamua kuupeleka kwa kutumia hiyo hiyo utaalamu wake wa chini wa darasa la 7 na umeme umetoka, ninyi hamkushtuka? Hao wazalishaji wa umeme au meneja wako au mkurugenzi wako wa kugawa umeme au wa kufanya nini hakushtuka kwamba huu umeme umetoka wapi? Au mliona wameshuka pale wanatoa umeme? Najaribu tu kuuliza, wewe hukuwa na taarifa yoyote?
Mheshimiwa Rais, taarifa ya kuwepo kwa uzalishaji
Wewe taarifa kuwepo hao wazalishaji umeipata lini? Kwa sababu huyu mzee ameanza tangu mwaka 80.
Mheshimiwa Rais, niliwahi kusikia miaka ya nyuma sana, lakini bahati mbaya sijasikia kama anasambaza na anafanya hiyo biashara na watu wengine. Lakini kitu ambacho
Haya, mtu wako wa TANESCO mwingine aliyesikia na akashughulikia ile, yupo yoyote hapa?
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.